Kuna mabadiliko ya anga, climate change, si ndio? Wale watu wetu wanalima kule mashambani walikuwa wanajitayarisha kupanda mwezi gani? Mwezi wa tatu, si ndio? Lakini mvua ishafanya nini? Ishakuja. Tunajua hii mvua itaisha lini? Tunajua itaisha lini? Hivyo serikali ya Dr. Samoei Ruto ikaona ni vyema hii mambo ya kucheza karata ya pata potea, mara leo kuna mvua, mara kesho hakuna, mara imekuja Disemba, mara imekuja Januari, mara imekuja Agosti, na mkulima anachanganyikiwa. Na wakaona ni vyema tuache kutegemea mvua katika ukulima wetu, na ndio maana mumeona serikali ikatembea Kenya mzima ikifanya public participation, tutengeneze mradi wa National Infrastructure Fund, tujenge mabwawa, large dams. Mvua ikija Januari tuhifadhi yale maji. Mvua ikija mwezi wa tano tuhifadhi yale maji. Mvua ikija mwezi wa nane tuhifadhi yale maji. Na mkulima akilima kule kwao alime kwa sababu ako na uhakika yale maji tulihifadhi yatatosha katika ukulima wetu. Ndio maana mnasikia mambo ya National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund.